Boys na I don't know kama kwenye haya yote ambayo yanaendelea yanaweza yakamtikisa in anyhow, so unaelewa? Yeah. Lakini yeye kwa kilichotokea nafikiri ninachoona sawa, safari ya Aishi ndani ya Simba nafikiri ishafika mwisho kwa ninachokiona.
Labda wanaweza kukaa vizuri tena.
Yes. Eh?
Labda wanaweza kukaa vizuri.
I don't know, sioni kama kuna comeback. Naona tu safari ya Aishi Manula ndani ya Simba naona kama imefikia mwisho, si ndio? Yeah, kwa sababu utambulisho wa leo wanasema akufukuzaye hakwambii toka. Yaani Aishi leo ametambulishwa kama nyama ya nyongeza. Kwa hiyo you don't need more akwambie Aishi sikutaki, au huhitaji kiongozi mwingine yote wa Simba aseme bana Aishi sikutaki. Utambulisho wa leo ni message clear kwamba Simba hawamtaki Aishi. Kwa hiyo kama hawamtaki na hawakumtambulisha, so nafikiri anaweza akabakia Simba mpaka dirisha dogo, akaendelea kula mshahara, akaangalia mpira kwenye television. Hiko ndo ambacho nafikiri kinaweza kutokea.
Jambia, swali la mwisho.
Yeah.
Mara kadhaa nimekuwa nikikutana na wewe baada ya usajili. Jambia lako huwa linapita mapema sana, linatenganisha ipi nzuri, ipi mbaya. Kwa leo ambavyo umetazama sajili hizi mpya, jambia lako linawapitisha wangapi? Wanasema yes, hawa wanaweza kawa na kitu bora ndani ya Simba msimu huu.
No, nimeona wachezaji wengi ambao wanaona kama wana uwezo. Yes, nimeona na hasa zaidi nimevutiwa na hawa ambao wameingia kwenye kipindi cha pili. Unaona uwezo wa Valentin Nouma. Yes, Shabalala lazima awe kwenye quality yake, lazima atoe 10 chini ya 10 kila siku. Yes, akishuka tu kwenye 9 unaona Balala Valentin Nouma, si ndio? Shomari Kapombe kule upande wa kulia lazima atoe 10 chini ya 10 kila wiki. La sivyo, nilizungumza hapa nyuma kwamba Kevin Kijili ana uwezo wa kumstaafisha Shomari Kapombe.
Kevin
So umeelewa? Umeona ile midfield ya Bruno Fernandes, no, so Bruno Fernandes. Debra Fernandes.
Deborah.
Ah bana we, shughuli aliyofanya leo, shughuli aliyofanya leo yule, kila muda jina la Bruno Fernandes linanijia.
Mambo shughuli yake balaa. Wala ile goli.
Umeelewa? Yes, lakini ameonekana kwamba atakuwa ni mchezaji wa msaada kwa Simba. Augustine Okejepha anaonekana kama atakuwa ni wa msaada kwa Simba. Jean Charles Ahoua anaonekana pia naye atakuwa msaada kwa Simba. Joshua Mutale of course.
Palestine.
Yes, kipaji. Steven Mukwala no, bado na unahitaji kumuona tena na tena na tena na tena. Alipata nafasi ya kufunga kwa mkwaju wa penalty amekosa. Sasa sijajua ile kisaikolojia itamchukua kiasi gani. Unajua mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga. If ufungi psychologically kidogo unakuwa affected. Kwa hiyo sijajua itamchukua kiasi gani, lakini nahitaji kumuona tena na tena na tena na tena. Nimeona kijana mwingine Valentino Mashaka, kuna kitu ambacho Simba wanaweza wakakitegemea kutoka kwake. Again, Edwin Balua, fantastic. So kuna wachezaji wengi ambao kusema kweli wameonyesha Awesu Awesu, umeona kuna vitu ambavyo anaweza akafanya, ingawa nafikiri ile midfield yao mwalimu anaweza akafikiria kwamba basi kumbe ni ngumu kumwanzisha Awesu, Ngoma na Mzamiru kwa wakati mmoja, kwa namna ambavyo timu imecheza kwenye kipindi cha kwanza. So umeelewa? So inawezekana hiyo ni message ambayo mwalimu ameondoka nayo. Umeelewa? Lakini nimeona ideas za mwalimu anachotaka kufanya. So nafikiri Simba kuna mwanga.
Na upande wa golikipa?
Unamzungumzia Musa Kamara.
Yes.
Musa Kamara huko alikotoka ni golikipa mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo leo of course hakukuwa na kashikashi, lakini bado naye tunategemea kwamba anaweza kuwa msaada kwa Simba. Yeah.
Mashabiki kujitokeza kwa mashabiki wamekuwa ni wengi kama ambavyo tulitarajia, na hii maana yake ni nini? Ni kwamba mashabiki wetu wanaendelea kuiheshimu sana klabu yetu ya Simba. Tuwashukuru sana mashabiki. Kwa la kwanza ni mashabiki, lakini la pili Ni vyombo vya habari. Unajua mara nyingi kwenye mafanikio kama haya huwa tunasahau sana kushukuru vyombo vya habari. Nyinyi mnahabarisha watu na ndio maana wanakuja kwa wingi huu. Jingine ni sponsors wetu. Nadhani leo hata yenyewe umeona utaratibu tofauti nje, kumekuwa kuna activities nyingi zinafanyika pia na ndani pia. Tunaamini tutakuwa na msimu mzuri na tunaamini Simba Day ya mwaka ujao itakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu nadhani mmeona kila mwaka tunazidi kupandisha level yetu.
Swala kichokozi, sio ndio alikuwa mwajiri wa Simba. Kutotambulishwa kwa Aishi Manula mpaka mwishoni ilikuwa ni makosa tu ya kiufundi ama ilikuwa ni utaratibu ambao umepangwa sana?
Aishi ni mchezaji wetu na lile nadhani itakuwa ni kosa tu lililotokea. Yes. Nadhani mmeona kuna pia kuwepo Teru. Yeah. Watu wanaojua mpira wa Tanzania, Simba. 2015 niliingia Simba nikafanya kwa miaka 4. Mtakumbuka Simba Day ilikuwa imeshuka sana, tukainyanyua tukaanzisha Simba Week na moto ndio umekuwa huu. Niliporudi nilikuwa nimerudi kwenye ajira, kwa naamini kabisa kwamba mimi kuwemo ndani ya Simba sio mwisho hata kidogo, lakini sio kwenye nafasi ya CEO. Mimi ni mwana Simba sana tu. Mimi nilikuwa Friends of Simba tangu mwaka 2001, kwa miaka 23 ndani ya Friends of Simba. Kwa hiyo mimi ni mwana Simba kindakindaki kabisa.
Kuna project nyingi ambazo ulizianzisha ukiwa Simba, unaamini kwamba bado zitaendelea kufanyiwa kazi kwa sababu umeziacha mezani na ukiwa na imani na uongozi ambao umeendelea kuwepo hapo Simba?
Unajua project kuendelea ubora wake. Mmeona kikosi hiki ni matokeo estimate ya miaka 2. Nzuri. Hili la kwanza na hili tulifurahia sana. La pili ni timu yetu ya vijana. Mmeona mwaka huu timu za vijana nzuri sana. Mechi ya vijana tulipata entertainment kubwa sana. Wachezaji wale wote ni wa Simba. Kwa project ya pili ilikuwa ni hiyo. Project ya tatu ilikuwa ni mapato, mapato, mapato. Tumeongoza kwenye mapato ya milangoni na tunaamini tutaendelea kuongoza tena. Tumekuwa na wadhamini wengi kwenye Simba Day na wamefanya Simba Day pia iwe ni tukio la kifaida kwa klabu yetu. Tukiweka mapato ya Simba Day, mapato ya mechi za kimataifa, mapato ya ndani, tuko mbali sana. Jingine kubwa, mashabiki wetu wametisha sana. Naamini mwaka ujao wata sell out siku 7 kabla Simba Day. Manake ni nini? Niambie ili na tulizungumze vizuri sana, na nyinyi msaidie kuelimisha mashabiki. Wanaponunua tiketi mapema, wanazipa timu uwezo wa kutumia fedha zile walizonunua tiketi kufanya mambo mengine. Unapokuwa na mechi kama hii, una timu ngeni, unailipia tiketi za ndege, unalipia hoteli, pia gharama nyingi sana. Kwa hiyo wanapochelewa kununua, manake mapato yenu mnayapata mkiwa mmechelewa. Na mimi naamini huu ndio mwanzo wa kwenda kwenye season, yani kununua tickets za muda mrefu sana. Na hii ni project nitaiacha ndani na naamini Simba wataiendelea. Kwa kujibu swali lako, projects nyingi nilizozianzisha zitaendelea na ni endelevu kabisa, na kama ambavyo mmeziona. Niwashukuru sana.
Shukrani sana.